Kuna miezi mitatu imefuatana yote mitukufu, na mmoja wa Rajab umekaa mwishoni peke yake. Hii ni miezi mitukufu. Allah akatuasa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, chonde chonde msizidhulumu nafsi zenu kabisa, mkatenda madhambi ndani yake. Madhambi yanasababisha kheri kuondoka, dhambi zinasababisha ndoa kuvunjika, dhambi zinasababisha kadha wa kadha wa kadha. Lakini ndani yake tukakutana na miezi mingine miwili, mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani. Hii ni mitukufu, lakini haimo katika zile orodha za hii iliyotajwa, lakini ina matukufu mengi mpaka ikashindia ile iliyotajwa mitukufu. Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu sana na tutauelezea kwa upana. Miongoni mwa matukufu yake ni mwezi pekee umepata pahala ndani ya Qur'ani kutajwa. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Hizi aya zote hizi zimekuja kuutaja mwezi wa Ramadhani kwa jina lake kabisa. Lakini Ramadhani sharafa zake, kutubu samawiya, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vyote vimeshuka Ramadhani. Kuna suhufi Ibrahim imeshuka mwanzo mwanzo wa Ramadhani. Kuna hiyo Qur'ani yenyewe imeshuka ndani ya Ramadhani, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul Qadr inapatikana ndani ya Ramadhani. Lakini leo tuna mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni mtukufu, kwanza umezungukwa katikati na miezi miwili mitukufu. Umezungukwa na Rajab na Ramadhani, wenyewe upo katikati mwezi wa Shaaban. Ndio maana ukisema Shaaban, kila mwezi una maana yake. Summiya Ramadhana bimardha dhunub, umeitwa Ramadhani kwa kutafuna tafuna madhambi yetu. Na ukisema Shaaban, maanahu Shaaban ni wenye kugawa, wenye kueneza kheri. Na hata ukisema Rajabun, kuna herufi ya ra, rehma, kuna jim, kuna jurmu, kuna ba, kuna birrullah. Na kila mwezi unapachikwa majina mengi sana. Mwezi wa Rajab una majina karibia 28. Yote ni majina yake haya. Lakini Shaabani, mbali ya matukufu mengi, umeitwa balozi wa mwezi wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Shaabani umekuja kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ukikaa vizuri ndani ya Shaabani, basi utakaa vizuri ndani ya Ramadhani, utakuwa hujaivamia Ramadhani. Lakini pia ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mwezi alikuwa akifunga kuliko miezi yote, na akiulizwa akasema ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao. Kwanza ni mwezi ambao ukiingia matendo yetu yanapandishwa kila mwaka kwa wingi katika mwezi wa Shaaban. Lakini yeye mwenyewe amependelewa, yale mambo makubwa aliopewa yote yalikuwa mwezi huu. Kupasuka kwa mwezi kumthibitisha yeye ilikuwa mwezi huu. Tahawilul qibla, kubadilishwa kibla ilikuwa mwezi huu. Hiyo inna Allaha malaikatahu, aya hii ya kumhimiza kumsalia yeye ilikuja mwezi huu. Ibada za zaka ilikuwa mwezi huu. Alhasiri, mwezi wa Shaabani una mambo mengi sana, mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo inatakiwa tuuandamishe kwa saumu na kadhalika. Jana tulianza darsa zuri sana. Tulianza na darsa ya vitabu vitatu, Tafsirul Quran ambayo ni tafsiri ya Jalalain Lakini pia na kitabu cha Riyadhus Salihin, lakini pia na kitabu cha Bulughul Maram. Katika tafasiri ya Qur'ani jana tulianza Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha ilitumalizia muda wa vitabu vingine mpaka tukavigusa kidogo, na tuliona katika darsa lile kwamba Suratul Fatiha ina uzito mkubwa na ina majina makuu manne. Tulielezana hivyo. Tulisema kwanza inaitwa Suratul Fatiha. Maana ya Fatiha dibaji, preface, mukaddima, utangulizi wa sura zingine. Na ukisema Fatiha maana yake ufunguzi. Hii inaitwa Suratul Fatiha, na ni sura ambayo katika mambo yake mengi ilikuja Suratul Alaq, ndo ya kwanza, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, lakini zilikuja aya tu tano, ya ayyuhal mudaththir kum faandhir, zikaja aya kadhaa, zilishuka aya aya tu, kisha Muzammil aya aya tu. Lakini sura hii ni sura pekee ilishuka yote, haikushuka aya mbili wala moja wala tatu. Lakini pia ndani ya Qur'ani ni sura nzito iliyoteremka na malaika wengi, na ni nzito. Nazalat maha 80,000 malaki, ilishuka na malaika tuliona jana 80,000. Lakini pia mbali ya kuitwa Suratul Fatiha, jina jingine inaitwa Suratus Sala. Ukisikia Suratus Sala, kuna baadhi ya sura ndani ya Qur'ani hata katika hadithi zinakuja kwa majina mengine. Ukisoma katika hadithi kuna Suratul Ghina. Suratul Ghina ni Suratul Waqi'a, sura ya utajiri, sura ya utajiri. Kwa hiyo inaitwa Suratus Sala kwa sababu watu huswalia. Lakini tukaona pia inaitwa Sab'u Mathani, inaitwa Sab'u Mathani pia katika majina yake, yani kitu chenye kujirejea rejea. Lakini pia tukaona inaitwa Ummul Qur'an, mama wa Qur'ani nzima. So Qur'ani ina mambo matano ambayo ni tauhid, tabshiri, indhar, qasas wa dua, na yote haya unayakuta ndani ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo kwa kifupi, Suratul Fatiha ni tafasiri ya Qur'ani nzima, ndio maana imepata heshima kuitwa mama wa Al-Qur'an. Tulianza vizuri na leo tukaahidi tukasema insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikia tuendelee na ile darsa mpaka ikiisha Shaaban na Ramadhani. Hatujamaliza kuifasiri Qur'ani yote, basi angalau tumesogea mbali na watu tusome kwa njia hiyo. Lakini leo kwa dharura ya kibinadamu isiyowezekana, imebidi darsa kama zile leo zikome mara moja, na vile vitabu havijaja, na hata darsa kama hii sikujua kama ingekuwepo, kwa sababu wa khuliqa linsana dhaifa, binadamu kaumbwa ni mdhaifu, na udhaifu mkubwa ulijitokeza na ni dharura kubwa. Basi inshallah msikiti utakaofuatia Masjid Bilali kwa Gude, tutaendelea na mwendelezo wetu ule. Tunamwomba Mungu atujalie, tusimamie, tusikate tamaa kwalo, kwa sababu leo mufaja tumekuja. Mada nitakayoizungumza leo ni haya maneno ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma katika Suratu Mujadala, ukipenda ite Suratu Mujadila. Hii ni qad samia Allahu allati. Aya hii au sura hii ni sura ya kikao, ni sura ya majadiliano ya upinzani. Sura hii ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, jina la Allah. Iko nyumba ya mama mmoja muumini anaitwa Khawla bintu Thalaba. Ilitingishika nyumba yake, iliyumba nyumba yake.
Bibi huyu alikuwa na mumewe anaitwa Aus ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Aus alipata ishq, alikuwa shahwaniyin, alimtamani mke wake, na hii si dhambi. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Maneno meupe ndo hayo eh? Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum, endeni mashamba yenu. Anna shi'tum, vile mnavyojifili, vile unavyojisikia, vile unavyotaka, hakuna time. Mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba, kila siku anawaza tendo la ndoa mara 7. Mwanaume ana fiber, ana testosterone, vitu vinavyozalisha hisia, utamanifu. Ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Akiwaza lile tendo la ndoa haraka sana atakiwa amrejee mke wake. Lakini akienda kwa mke wake na yule mke akamwambia stop, huyu hawezi kurudi nyuma, spams zikiwa zishafunguka lazima afanye kile kitendo. Mwanaume akishatamani haki yake afanye tendo lile adhimu, na akiambiwa stop, usifanye, hawezi kurudi nyuma, lazima afanye. Sasa anaweza kulifanya tendo hilo na mnyama, anaweza akalifanya tendo hilo na house girl, anaweza akalifanya tendo hilo na mwanamke wa haramu, kwa sababu kanyimwa, Na Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume, amemuumba ili tendo afanye mara nyingi, ndio maana akamruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, awe mpaka wanne aowe tu. Ndio maana mwanamke anapoolewa inatakiwa atambue kwamba mume wangu anahitaji tendo la ndoa kutoka kwangu mara kwa mara. Kama unavyomwona mtu kanywa chai asubuhi, mchana atasikia kula ugali kidogo na usiku kidogo, basi na mwanaume hivyo hivyo. Hivi sasa akifanya tendo hilo, baadaye atataka tena na usiku atataka tena. Kwa hiyo yasiwepo yale maneno ya kuambizana yale, hauna mawazo mengine, wewe unawaza hili tu. Hili ni kosa kubwa sana. Sayyidina Aus ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia mke wake Khawla, uridu kili firash, taal, njoo twende ndani, njoo mke wangu, nitaka kufanya starehe na wewe. Mama akasema ana ala udhu lastu mustaid, sasa hivi sipo tayari, kwanza nishachukua udhu, wacha nisali, mambo hayo baadaye, usinisumbue. Na pengine na wewe unaambiwa niache, kwani kuna tatizo? Niache ile tatizo ile. Akamwambia nikuache vipi? Ambia niache, nishakwambia, ndio kishagoma hivi. Akamwambia hebu nieleze, mimi nimekuzawiji au wewe ndio umenizawiji? Mume nani hapa? Mwenye amri nani hapa? Wewe ufikiri nimekuoa kwa ajili ya kuja kupika chapati hapa? Hujui kazi yako nini? Ndio wale wataalamu wanasema mwanamke itakiwa kila siku amgawe mume wake maeneo makuu matatu. Eneo la mwanzo, akiamka asubuhi amfanye mume wake kama mtoto wake. Mtoto ukiamka asubuhi ujue kidogo anavaa nini, anakula nini, uji wake, anaoga wapi. Na mwanamke akiamka asubuhi amuone mume wake kama mtoto mchanga, amshughulikie.
Isifikie hatua unafanya kuuliza mkanda uko wapi, nachelewa kazini. Hii ni kazi yake, awe nishaandaa koti lile pale asubuhi. Mchana amfanye kama kaka yake, usiku amfanye kama hawara yake, kama mcharuko wake, kama mtu wake, amfanye hivi. Kwa sababu watu kwa watu wanakutana katika mambo ya haramu, lakini service wanazopeana ni za hali ya juu kabisa. Service ni za hali ya juu kabisa. Takwambieni kitu mtashangaa. Tafiti iliyofanyika hivi sasa, wanawake ni wengi kuliko wanaume, na kwa maana hii wako baadhi wanasema ili wanawake waolewe wote, kila mwanaume aoe wanawake wanne au watatu. Na kama wanaume hawatofanya hivi, basi kuna baadhi ya wanawake hawatopata ndoa maishani mpaka wanaingia kaburini. Sasa huyu mume ni bahati kubwa ulompata, unaona si lolote si chochote, lakini kuna wenzio wanamwendea mbio kwa mganga Bagamoyo ili ya kuhepe wewe wampate yeye. Na kuna baadhi ya wanawake washatambua kwamba hapa mpango wa kuolewa tena hamna, mimi natafuta dume la mbegu tu, nataka mwanaume wa kuzaa naye tu, sitaki matunzo, sitaki chochote, mimi najiweza. Na wanaume wanapenda fursa kama hizo. Kwa hiyo mambo haya ya matunzo matunzo, mimi nataka mbegu tu, na wanaume wanapenda kuporomoka vitu kama hivi. Ndio unamkuta mwanamke anamchukua mwanamke, mwanamke anamchukua mume wa mtu, anamuingiza ndani, anambana pale kwenye kona sawa sawa, anamtaiti amwachii, jibaba lizima analiingiza kwenye beseni, analikogesha, anakogeshwa yule, anachukuliwa dodoki. Wewe hujai kumkogesha mmeo, anaanza kumpetipeti kidogo, na mambo mengine anamnyoa, mambo mengine hey, taratibu, kesi hiyo kesi hiyo, mpaka anatulia, anamfanyia scrub. Hiyo scrub ile anamkanda uso, uso hauwi kama ganda la fenesi bwana, anamsinga. Wenyewe wanasema hivi, kishaingia ndani anamweka, hebu lala hapa, mbona uso una matobo matobo, huoni ghera hii, nikikupata mimi utakuwa soft. Anamsinga, anamfanyia scrub, anamfanyia massage. Leo wanaume wanaenda wallahi kufanya massage sehemu za haramu, na anaenda kufanya na zinaa, wanaenda kufanya massage, wanafuata huko, na wewe upo. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Ndo wewe. Wewe umejaa maneno na nahau nyingi tu. Uridu kili firash, njoo. Khawla anaambiwa na mumewe Aus, ambia siji. Ile bwana alisema maneno magumu, anti alayya ka dhahri ummi, kwani wewe utakuwa mwanamke kienda mwenyewe kama umekatika center bolt tu, sina hata hamna wewe, nikikugusa we kama mama. Wayaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura. Mwenyezi Mungu asema hayo yalikuwa maneno mabaya, na sheria inasema kana dhiharu fil jahiliya talaqan, hiyo ilikuwa tosha ni talaka. Lakini kwa sababu ndoa iliyumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingilia kati ndoa hii ili ujue mambo ya ndoa si mambo madogo. Kuna mambo nitaka niyaseme, nisikilizeni kwayo, na wala si kwamba natoa lawama, maana wengine tukitoa nasaha kama hizi huonekana kana kwamba kuna watu fulani fulani wa nyuma yetu tunawalenga. La, na wala hatupaniani kwamba sisi ni wacha Mungu sana kama Nabii Musa, wengine waovu kama Firauni. Hapana, tadhkira tu, ujumbe tu, message tu kuhusiana na ndoa hizi. Mwenyezi Mungu kuna kitu amekiumba akakisifu, inna min kaidikun inna kaidakunna adhim Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbik Innaki kunti minal khatiin. Hivi ni vitimbi vya wanawake. Alafu Allah asema inna kaida, hakika vitimbi vya wanawake adhim, ni vikubwa. Ukiulizwa kitu gani Mwenyezi Mungu kakiumba akakisifu, sema Mwenyezi Mungu kaumba makri, vitimbi vya wanawake. Inna kaida shaitana dhaifa. Alafu Allah huyo anasema vitimbi vya Ibilisi, vya shetani ama vidogo. Shetani atakusababisha usisali, atakusababisha ukazini, atakusababisha, lakini bado vitimbi vyake ni vidogo, havijashinda vitimbi vya wanawake. Ndio maana wanawake wakaitwa Hawa. Wanawake wana makri zao. Wanawake walimtingisha Mtume Muhammad, alisusa miezi mitatu, hali nyumba hata ya mmoja, mpaka ikavuma, kashawapa wake zake wote talaka, ikavuma. Alitingishwa akatingishika mpaka Mwenyezi Mungu kaingilia kati kesi hii, akaona mtume wake atayumba, ataharibikiwa. Wanawake, man tazawaja faqad hafadha shatra dini, atakayeoa ashahifadhi nusu ya dini. Falyattaqillaha fi shatra al-akhar, palipobakia amuogope Mungu. Wafikiri ile kuoa tu na kulala kitandani tu ndo kunasababisha upate dini kubwa namna hii? Katika kuoa kuna mambo mengi sana. Katika kuoa, hata sisi zamani wakati tunafanya kazi ya dawa, kazi ya dawa itakiwa ujitolee siku 3, siku 40, miezi 4. Ikionekana huna vitu viwili au kuhesabu katika juhudi ya dawa, kidogo tu umeenda siku 40, wanasema msubirini mtu akipata kazi au akipata mke, akiwa anaendelea kutoka dawa, huyu madhubuti, huyu madhubuti. Basi hata sahaba hivyo hivyo walikuwa wakionekana mujahidin, tashaddudi kubwa ya dini, lakini baada ya kuoa baadhi wakayumba, mpaka Allah akasema inna ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Watu walishindwa kwenda Madina kwa sababu ya hubu ya mwanamke. Mwanamke kamtatiza, anambia chagua mawili, unamtaka mtume, unanitaka mimi. Kama unamtaka mtume, nenda na mtume wako. Kama unanitaka mimi, sitaki kuona mambo ya Madina wala nini. Watu wakabaki. Fitna kubwa hii, fitna kubwa. Anasema uogopeni moto, lakini waogopeni pia na wanawake. Nataka nikuambie kitu kimoja, tanabba, i'lam, zinduka. Mwanamke kama unamfanyia mambo matano haya, mwanamke kama unamfanyia mambo matano alafu bado akawa mukhtalia, sifa chafu, sifa inakera, sifa inaudhi, akiwa na sifa hizi hakufikia sifa hiyo isipokuwa kuna mambo mawili yamemsibu. Wanaume wanatakiwa wawe na sifa tano tu kwa wake zao. Hizi zinawatosha wanawake. Ni sifa ambazo ukiwa nazo, kama kweli ana sifa ya kuwa mke, atatulia kwa sababu ya sifa hizi. Sifa ya mwanzo, mwanaume atakiwa awe atifun, awe romantic. Sifa ya pili, awe karimun, awe mkarimu kwa yule mke. Sifa ya tatu, awe nadhifun, awe msafi kwa ajili ya mke wake. Sifa ya nne, awe sabirun, mwenye subira na matatizo matatizo ya hapa na pale ya wanawake. Sifa ya tano, awe amirun, anaamua mambo yake mwenyewe, Mwanaume yeyote mwenye sifa hizi tano, hakuna mwanamke anayemshinda, sababu wanawake kiu yao ni sifa hizi hapa. Lakini sasa kuna baadhi ya wanawake wana sifa 10. Hizi sifa, kila sifa inavyoatifia, inavyotukia hapo, ziko sababu. Kuna sifa ya mwanamke anaitwa albaraqa, hajiweki msafi ukavutika naye. Mwanamke ameitwa ayatum mar'iya. Allah anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwanamke ni aya, mwanamke ni urembo, mwanamke ni taji, ni tone, ni taa, ni pambo la nyumba. Mwenyezi Mungu kishampamba na yeye mwenyewe ajiongezee marembo. Ukiingia ndani umkute amepaka hina, ukiingia ndani umkute msafi, ukiingia ndani umkute ananukia. Ndio sifa ya mwanamke, anna atyaba tib alma, maji kwa mwanamke awe kama bata, muda wote anaoga. Wala yashumanna minki illa atyaba rihiki, usinuse kutoka kwake ila harufu yake nzuri. Mwanamke anukie tu. Lakini mbali ya vile, zile nguo zao wanawake ni nguo zenye kuvutia. Kuna mwanamke ana sifa ya albaraqa, mchafu kamili, haogi, anakaa mchafu mchafu, hajipambi ila akiwa ana safari zake. Sifa ya kwanza, na ziko sababu. Sifa ya pili, kuna mwanamke anaitwa almutabahi, misifa imemjaa, yatabahi ala akhwatiha, kila kitu ye mambo yake juu mazuri hivi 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 hivi, ziko pia sababu zake. Lakini kuna alhadaqa la tudimu nadhara, asotosheka, kila anachokiona mali yake anakitamani, anasumbua, ziko pia sababu zake. Hatosheki, anatamani kila kitu, asema la tudimu nadhara. Akipita pahala akiona maisha ya watu naye anayataka yale yale, hata kama ule uwezo haupo. Alhadaqa. Wasiyati almar'ati libnatiha, bibi mmoja alimwambia mtoto wake, unaenda kuolewa na mume, ishabihi bilqanaa wa husni sami wa taa, nenda naye huyu alafu uwe na kinaya, tosheka mwanangu. Fa innal qana'atu rahatu qalbi, ukiwa mwenye kutosheka moyo wako mwenyewe unauondoshea stress. Wa fi husni sami wa taa mardhata rabbi, na ukiwa mtiifu msikivu, humridhishi mume tu, hata Mwenyezi Mungu unamridhisha, utaenda peponi. Kwa hiyo kuna mwanamke alhadaqa, lakini kuna mwanamke ashaddaqa, kusema sema tu. Lakini kuna mwanamke alahira, la tarudu yadi lamisi, anayemwita anageuka anaondoka naye. Ziko sababu zake. Sasa leo tumtaje mwanamke mmoja tu anaitwa almukhtalia. Ni wengi, kuna al-annana, kuna alhannana, kuna almannana. Al-annana mwanamke mvivu, mvivu, mvivu. Mwanamke hapendezi kuwa mvivu. Wanasema katika taalimu husus ikhtiyari zauja, katika uchambuzi wa kumtafuta mke, fakun hadiqa, uwe na jicho kali, ainun hada, lile linaopasua. Ukimtafuta mke, miongoni mwa mambo ya kutizama, wanasema mchukue mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika, na ili awe hivi basi awe mwepesi, kwa sababu maisha ya mwanamke ni kufuata mikataba yote ya mwanaume. Aishi maisha ya mwanaume, mida ndani yake hakuna kumwasi Mwenyezi Mungu, asiwe mbishani. Kaa hapa, mimi sitaki kukaa hapo, tafutie sehemu nyingine. Kitanda hichi, sitaki kitanda hichi, kachukue chengine, kama uwezi niondoke kwetu. Mnaujua uchumba ni kivuli cha ndoa, haijawa ndoa. Ndani ya uchumba, uchumba ni kivuli cha ndoa. Ndani ya kivuli mengi yanaweza yakajificha. Ndio maana uchumba tunasema uwe na distance kidogo. Yaani ukishampata mtu huyu, ukimwona mtu ndani ya uchumba muongo muongo, Wallahi akiingia ndani ya ndoa atakuwa muongo extra mile zaidi ya hivyo. Epuka mapema. Ndio maana kuna uchumba, hakuna kuvamia vamia tu. Sasa katika idrak na dalili za kuona uchumba, sifa za mwanamke ya kwanza kabisa wanasema mchukue mchumba ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika. Mimi zamani nilikuwa na mchumba huyo, na sijui kama nishamuoa au sijamuoa, alikuwa anajistiri, lakini baadaye nikamwambia vaa nikabu na jilbabu, usivae baibui. Pale pale kataghayyar. Nilimwambia anajistiri, lakini nikamwambia nguo hizi hazitoshi, vaa na nikabu, vaa na umbrella ile jilbab. Tayari kashabadilika, kashajipiga mpaka na masoksi. Hii ni ishara njema hii. Hii ndio ishara njema. Lakini hapo hapo nikapata mchumba mwingine, akanambia, baby, ina maana ukinioa kwa hiyo siku zote utakuwa naishi na makanzu tu, hakuna jinsi na t-shirt na pensi. Ana misimamo yake. Nikamwambia Mungu aepushie mbali mabaina samai wal ardh, wewe siye. Tumefahamiana vizuri eh? Umempata mchumba yupo tayari kujifunza na kubadilika. Mtu ni mchumba na anakufokea na wewe unakubali. Usinzingue mimi mambo yako. Basi baby, samahani, samahani. Wewe ni mwanaume, itakiwa ukikoa wewe. Basi basi basi. Itakiwa ndani ya uchumba umwambie mwanamke, baby, miongoni mwa sifa zangu mimi mpole sana, najali, lakini ukiniudhi na kuwa mbogo, naweza nikakutia hata bakora ili ajue mapema. Si, unipige na kufunga na kufunga. Maisha hayaendi hivyo. Lazima ili mambo yaende, hata msikitini kama kuna maimamu wawili, lazima mmoja awe mtemi, mwingine awe mnyonge. Mmenielewa? Wakiwa watemi wote, uimamu hauendelei, au unasemaje? Hata kama kuna dereva na konda, lazima mmoja awe mtemi, mwingine atulie tu. Mmoja akikubali kuwa mnyonge, mwingine akaendelea kuwa mtemi, basi wale utaona chombo kitaendelea. Lakini watemi wote, huyu akikuza sharubu, huyu anasimamisha ndevu, jambo haliendi. Kwa hiyo ni kumuonesha tu mwanamke, si kwamba nitakupiga, lakini utambue mimi ni mtemi. Na yeye mwenyewe kichwani ajue hasa ningefanya ujinga naweza nikagongwa kweli hasa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mwanamke anayekufaa awe tayari kuwaheshimu wazazi wako. Lakini sifa ya tatu ni mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Hii ni sifa muhimu. Mwanamke awe chapu, hasa jikoni ndo maskani pake, apike dakika, sio kila kitu mfanyakazi. Mwanamke alokuwa sawa, nguo za mumewe agusi mfanyakazi mpaka kiyama. Hapa niparudie hapa, mwanaume ni kiumbe dhaifu sana. Unajua wafanyakazi wengi wanatembea na mabosi wao, kwa sababu ukioda kitu, habibti, Rabek, nasemaje mume wangu, nipe maji ninywe, kisha kuwa mzito, dada, mpe baba maji kwenye friji anywe. Unajua maji ya mpenzi ni tofauti na sio kwa mpenzi. Unamkuta yule mfanyakazi analetea glasi ya maji, afu vile anavyoileta ana hang kidogo, karibu dadi, halafu pale pale anakuongeza, anakuongeza, nikuongeze tena au inatosha? Yule nani mwanamke hivyo. Huyu anaweza akakupa na shoto, shika kunywa basi, shika basi nachoka. Eti mke huyo, mke wangu, naomba vile viatu vyangu. We nenda kamwangalie baba viatu. Kila kitu mke, kila kitu mfanyakazi, mpaka ndani anaingia. Kwa hiyo unaona nguo zangu anapiga kafua mfanyakazi, kila kitu dada, kila kitu dada. Sasa hii dada inakuwa too much, mpaka baba anaanza kumuona dada sasa.
Akiangalia huku na huku anamuona dada, ambia njoo. Anatoa mfukoni mwake chochote kitu, anampa 10,000, ambia shika dada yako asione. Yule naye asante. Kesho tena shika asikuone, asante. Sasa ile asante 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 asante, tayari mja ni mjamzito. Mjamzito. Siku mbili tatu baba anaanza kusema, anaanza kuambiwa, unaona huyu mjamzito? Baba anasema ah, hii aibu hii, hapa lazima tumtoe hapa, nipe siku mbili tatu nikamtafutie chumba huko kijiwe sambi, aondoke. Alafu anamfuata mfanyakazi, ambia usijali, chukua kila kitu chako, mimi nishaongea na dalali kule, ukienda kule utaenda kukaa, kazi inaenda kuendelea. Ndo maana wanawake wengi waliozubaa sehemu hii wamekuwa wake wenza wenzi wao ni mahausgeli wao. Mume kamchukua, umeshindwa majukumu yako kwa mume. Leo nilikuwa nakuja pointi hii. Ukimwona mwanamke ana sifa ya almukhtali'a. Almukhtali'a katika sifa 10 za wanawake ni sifa ya mwanamke ambaye kila saa kigombana kidogo anaomba talaka kuondoka. Hata sijui nani hajayumbishwa, niache, nakwambia utaniacha leo tena, anakwambia hapa ilipofikia too much, hamna suluhu tena, mimi sikuelewi. Talaka inatingisha arsh. Talaka hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiumba na haipendi. Taban, talaka ni jambo baya kwa sababu inavunja ushemeji uliokuwepo, undugu uliokuwepo, watu washaungana, watu wanabebana, watu wanasaidiana, alafu mtu mmoja tu anayatibua, yeye anataka kuachana tu, kuachana tu. Basi wanawake wanaodai talaka, ni kweli mabwana, ndoa anazishikilia Mwenyezi Mungu, na usijitape kwamba alhamdulillahi mimi bwana na wake zangu hatujadaiana talaka. Ni kweli ndoa anazishika Mungu na muombe Mungu akuhifadhi, lakini kuna madhaifu ya upande wa pili wa wenzetu wa kudai talaka. Sasa ukimwona mwanamke anadai talaka, hadai talaka ila kwa sababu mbili tu. Ukimwona mwanamke anadai talaka, hadai talaka isipokuwa kwa ihda amraini. Ukiona haya mambo mawili, ndo maana anakudai talaka huyu. Na akidai talaka kwa mawili haya, atakuwa haolewi, atapata tabu. Jambo la mwanzo, wengi wanadai talaka kwa sababu wamesikia shule nyingi. Mashoga wamemtia sumu, wamemtia maneno mengi, na hakuna mwanamke aliofeli kama yule mwenye mashoga wengi. Hebu niambie, mke wako Sheikh Hamis nyumbani kwake kajaza mishoga, mishoga mami haijaolewa, ishaachika mara kibao, ndo marafiki zake. Hebu fikirieni wenyewe hapo, ili si janga hili? Yaani ndo mashoga zake, mabibi na wote walomzunguka, hakuna hata mmoja mwenye mume. Washaolewa mara tatu mara sita. Hapa anapata shule gani? Hata wawe ni vibibi, hawote fukuza hao, hawafai kabisa, hawana shule ya maana. Kuna watu wameharibu maisha yao sababu ya marafiki mashoga. Saa nyingine ana mamake mzazi, lakini mamake mzazi mwenyewe aliachwa, tena si ndoa moja, ndio shoga wa kwanza huyo. Na hapa bwana, wanasema ndoa nyingi asilimia karibia 60 zinaharibiwa na single mothers, zinaharibiwa na wale kina mama ambao wameachwa na baba zamani. Kwa hiyo watoto wanateka advantage kwamba hata sisi baba alituacha tukiwa wadogo, tulikufa, tumekuwa. Hili ni tatizo, hili ni tatizo na ni janga vile vile, lakini wacha tusikize kwanza adhana tulibabadue janga hili. Rafiki yangu Nasoro anaguna, sijui anagusa nini. Mwanamke Ukiona kitu kidogo tu anajimakini anakuambia muachane, basi huyu mwanamke ashasikia shule nyingi sana masikioni mwake, mashoga washamjaza maneno mengi, au walomzunguka wamemtilisha maneno ya fitna, na kuona mume wake sasa imma kuna mambo anamfanyia. Sasa tunawahusia wadada na kina mama waliokuwemo ndani ya ndoa wasikurupuke kwa maneno ya kusikia. Hekima, ukiona umepata habari na ile habari ni mbaya inakuumiza kwa sababu ametajwa wako, ile habari ni vizuri yule aliotuhumiwa kwanza ukamuulize, nimesikia moja, nimesikia mbili, nimesikia tatu. Vile atakavyokueleza basi pale ndo utajua ni kweli ama si kweli kwa tafiti yako. Lakini ghafla unachukua hatua tu, unadai talaka yako, unadai kuachana, kiasi ambacho hata hujafanyia tathbiti ile habari. Qur'ani inatuambia mmoja wenu akija na habari zake akazitoa huko vichochoroni, fatabayanu, kaeni chini, tafuteni tathbiti, uhakika wa zile habari. Hata akija mtu akikwambia ya Allah, nimepasuliwa na fulani jicho, ukimtizama kweli jicho linatoka damu, usihamaki, mweke chini please, mwambie ngoja huyo aliyokupasua jicho tumuone kwanza, tumuulize kwa nini alikupasua. Mara mkimtafuta yule, mnakuta yeye kapasuliwa macho mawili, yeye kawahi moja. Umeona sasa, mngeingia katika makosa mkatuhumu. Na wanawake msitiwe wasiwasi. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuharibu ndoa za watu, ni kupachika maneno ya uongo uongo, kuwatia joto wenzi wao. Wanawake, mume uliokuwa naye tambua ni neema ya hali ya juu. Leo ndoa nyingi zinakufa, lakini wanawake wanaongoza kuzivunja kwa sababu ile kumdai mtu talaka talaka, mwisho anakuacha, huku mtu anapenda watoto wake, na inauma sana. Unamkuta mwingine kaachwa na vitoto vidogo vidogo sita, vitoto vinaishi kama mayatima. Mnawadhulumu sana watoto, mnawadhulumu sana watoto. Kwa hiyo mtu ukimwona mkeo anadai sana talaka, la mwanzo kabisa kuna shule nyingi kapachikwa, katiwa ujinga. Kwa hiyo mke wako ili asalimike, si kila mtu wa kumpelekea akae naye. Wallahi, hata mkwe wake inawezekana ukapata binti mzuri, lakini mama mkwe ni chenga. Tumeelewana vizuri? Wako baadhi ya mabinti wewe mwenyewe unasema wallahi huyu ni mashine, hafanani kama kazaliwa na kenge yule. Wewe mwenyewe unasema baina mbingu na ardhi hawafanani. Mtoto ana akili kuliko mama mzazi. Sasa ukishaona hivyo, hata akiomba ruhusa ya kwenda kwao, nenda naye, asipate ushauri uliokuwa si mzuri. Anaenda anapumbazwa pumbazwa, anadanganywa danganywa. Kuna baadhi ya wakwe ameachwa na mume, sasa kazi yake kuuza mgahawa mama ntilie. Hawa kwa kuvunja ndoa hawa, njoo tuuze chakula hapa kwanza, utanisaidia kiuza chapati 20 kwa siku, tuko wapi? Huyo anayekupa buku la asubuhi atakupeleka wapi? Hawaoni kama ndoa ni jambo kubwa. Unakuta wanawake wengi maskini wanauza vyakula, hawana ndoa. Mwisho wa yote mama kakuponza, yeye anaziniwa na wewe unaziniwa, na unajua mshikaji wa mama yako yule pale. Na ndio maana Mungu anakupeni mtihani, mara mama yako amekuja hapa pamevimba, katiwa kofi mbele yako. Nini kanipiga? Umepigwa mama, unaanza kushauti na shauti nini? Mara karudiana naye. Huu mtihani mkubwa. Sasa sisi watoto wa kiume, kina mama mliotuzaa ambao hamdumu kwa ndoa, mnatuchefua sana, kwa sababu mtoto wa kiume akiwa na akili hataki kusikia storia storia mama kila leo anaolewa, kila leo anakashifiwa na huyu. Hakuna mwanaume anayependa kuwa na mama asiokuwa na sehemu za siri. Si mnajua kuna watu hawana sehemu za siri. Sehemu za siri Maanake zimeitwa sehemu za siri. Hapa mnaziona. Umevaa boxer, umevaa nguo ya ndani, umevaa suruali, umevaa pajama na kanzu, unaificha sehemu ya siri. Ukiingia kule chooni, mlango unafunga na unatia komeo kwacha kwacha, na bado msisitizo unaweka na taulo ili watu wasije kaiona sehemu ya siri. Mtu aje kugusa, angalia, ni kama watu wako, maanake unaificha sehemu ya siri. Sasa sehemu ya siri ikiwa kila mtu anaiona, hiyo sio sehemu ya siri, huna tena sehemu ya siri. Kila mtu akukashifu we, kwa nini? Kila mtu kafunua, kila mtu kafunua. Hayo sio maadili yetu. Watoto wa kiume na wanaume wa sawasawa, linawatafishi na linawakera, linawakera kwa kiasi kikubwa sana, hataki hata kufikiria wala kumaanisha. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ukimwona mwanamke anadai sana talaka, basi maneno mengi yamejazwa. La pili, ukimwona anapenda kujiachisha, ametongozwa, kubuniwa. Na hapa nisikilizeni, amepata chance ya mwanaume kumpanga. Mume gani huyo? Hata nguvu za kina baba ana sawa sawa, mimi niko sawa. Alafu unajua kubembeleza, yani ukimuona mwanaume anakujia kwa sura hiyo, kwanza tambua huyu ni adui, ni kiwembe, kazi yake kuvunja ndoa za watu. Alafu nikuambie, hakuoi, hakuoi kabisa, anakudanganya tu, kwa sababu yeye mwenyewe ashaona we mrahisi, umeacha ndoa yako, uko tayari umeacha watoto wako, umehama nyumba yako, ndo akufanyie mke wewe. Anapita na wewe tu, anasubiri uyakanyage, anakuacha hivi hivi. Unanifanyia hivi, Mungu atakuona. Amuone wapi? Na kati wote maasi. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana nusra ya Mungu. Wewe umefanya dhulma, hata uombe dua la kuku alimpati mwewe. Kule ushaharibu, ushatoka, na huku ukubaliki tena, umeikosa ndoa. Tamaa. Sasa kina baba, jukumu letu wanawake tuwe makini nao sana. Hata uwe bize vipi, ukitoka nyumbani ujue mke wangu yuko mazingira gani sasa hivi, anaongea na nani sasa hivi, yuko na nani sasa hivi. Siku moja namkuta mmoja kati ya wake zangu yuko na mwanamke mwenzie anamsuka. Basi hapo hapo tu likaanza ligi. Nikamwambia, huyu msusi umemtoa wapi? Si wa hapo. Hiyo ruksa akakupa nani? Alokuambia una ruksa kichwa chako kushikwa na kila mtu nani? Mwisho ukawekewa kijinyenyele kwenye kichwa, afu tukawa tuelewani kabisa. Mmenielewa? Mwanamke kwa mwanamke mwenzie anaharibika zaidi kuliko maelezo. Wallahi anaharibika zaidi kuliko maelezo. Ha? Angalia wanawake mashetani hawa, wamemkuta binti wa watu anatwaa kakaa ndani, wanamwambia shoga, sikukuu hii tunaenda bichi, tunaenda mpaka Dazu kuona wanyama. We uendi mpaka sikukuu na majuba haya, kaa na twaa ya mume, tunaondoka, we endelea na twaa ya mume. Binti anaanza kukaa ndani analia. Hao wote washari, na ukiwatizama hawana ndoa, hawana ndoa kabisa, wallahi hawana ndoa. Kwa hiyo hasidi wa mwanamke mara nyingine mwanamke mwenziwe. Leo tumemzungumza al-mukhtalia, tunamwomba Mungu azihifadhi ndoa zetu hizi inshallah. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.